The Dying Child by Freeman Peter Lwamba. Welcome viewers to listen the analysis of this poem. The poem says, thin and red, skin and bald, the boy groans on the ground. Swollen stomach, full of waste, thin legs, thin arms twitch as the boy fights with the fries over the empty plate. 10 years old, he looks older than 10 and younger than young, and is so small as he wriggles, prisoner of his unproportioned body. "Mother," shouts the boy, "when I grow up, I will carry a gun and not a pen." "My son," shouts the mother. "My son," cries the mother, "you will never live to carry a gun. There is no meat for us." Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii, shairi letu kama nilivyokuambia linaitwa The Dying Child na mwandishi wake ni Freeman Peter Lwamba. Shairi hili ni shairi ambalo linazungumzia maisha ya mama na mwanaye wa kiume ambayo ni ya kimaskini sana. Kwa hiyo kwenye mistari mingi ya ushairi huu tunamuona persona akimwelezea mtoto au maisha ya mtoto jinsi alivyokuwa magumu. Anasema thin and red, kwa maana kwamba mtoto huyo ni mwembamba sana na ni mwekundu. Skin and bald, ni mwembamba kupita kiasi na anaonekana kama anakuwa na upaa. The boy groans on the ground, kitoto hicho au kivulana hicho kinakoloma kikiwa pale ardhini. Swollen stomach full of waste, kina tumbo lililovimba lililojaa uchafu. Thin legs, thin arms, miguu yenyewe ni miembamba na hata mikono nayo ni miembamba. Twitch as the boy fights with the fries over the empty plate. Kwa hiyo mtoto huyo wa kiume anatetemeka au anakuwa hana nguvu pale anapokuwa anagombana na nzi wakiwa wanagombania plate ya chakula, plate isiyokuwa na chakula, labda ni plate ambayo watu wameiacha, wameacha makombo labda baada ya kula. Kwa hiyo mtoto yule anaona hapa ndo kuna chakula, kwa hiyo anagombana na inzi wakigombania yale mabaki. 10 years old, 10 years old, he looks older than 10. Ukimwangalia mtoto ana miaka 10 lakini anaonekana ni mkubwa kuliko umri wake, and younger than young, lakini pia umri wake unaonekana, I mean, mwili wake unaonekana ni mdogo kuliko vile anavyotakiwa kuwa, and so small as he wriggles, prisoner of his unproportioned body. Kwa kweli anaonekana kwamba ni mwili wake ni mdogo na amekuwa mtumwa wa mwili wake ambao hauna viwango sawa. "Mother," shouts the boy. Kijana yule anamuita mama yake, anamwambia mama, "When I grow up, nitakapokuwa mkubwa, I will carry a gun, mimi nitabeba bunduki, and not a pen, na wala sio pen, sio kalamu. "My son," shouts the mother, mwanangu. "My son," cries the mother, "you will never live to carry a gun, hautakuwa ufikie umri huo wa kushika bunduki. There is no meat for us, kwa sababu hakuna nyama kwa ajili yetu, kwa sababu hakuna chakula kwa ajili yetu. Mpendwa mtazamaji, persona anapo amini mama anapomwambia mwanaye kwamba there is no meat for us, anamaanisha kwamba hawana uhakika wa kufika kesho, kwa sababu hata chakula chenyewe hakipo. Kwa hiyo probably atakufa na njaa. Mpendwa mfuatiliaji, kwa hiyo kuna dhamira kadhaa ambazo zimejadiliwa kwenye shairi hili. Dhamira ya kwanza ni dhamira ya umaskini. Dhamira ya kwanza ni dhamira ya umaskini. Kama nilivyotangulia kusema tangu kwenye ubeti wa kwanza, Tunamuona kijana huyu akiwa ni mwembamba sana, lakini pia akiwa anagombania pleti isiyo na chakula na inzi. Hii ni kuashiria kwamba nyumbani hawana chakula, wanaishi maisha magumu. In other words, tunaweza tukasema a theme is poverty or poor living condition. The mother and the boy are living in the poor living condition. That they are very poor. They do not have food. They do not know if tomorrow will reach. They think they're gonna die of hunger. Dhamira nyingine ni malnutrition. Malnutrition, and this is due to underfeeding. Kitoto hicho cha kiume kinaonekana kuwa na tumbo lililojaa, sio kwa sababu ya kitambi, bali ni kwa sababu ya poor feeding. Inawezekana vyakula hata anavyovipata vinakuwa havina viinilishe. Kwa mantiki hiyo, anajikuta tumbo limekuwa kubwa, si kwa ukubwa wa afya, bali kwa ukubwa wa matatizo, yaani malnutrition, lack of proper feeding causing swollen stomach. Kwenye shairi anasema swollen stomach full of waste. So apart from that, kama tulivyosoma kwenye shairi hili ni kwamba tuna dhamira nyingine ya awareness, kujitambua. The boy is aware that he is poor and he thinks that the poverty or the poor living condition they live in is caused by some people. Therefore, he is determined to fight against those people causing them to be poor. Ndio maana anasema I will carry a gun and not a pen. When the boy says and not a pen, this means that the boy do not believe, or the boy does not believe that education can bring revolution. However, I caution you readers that this was the wrong thought. It is wrong to think that education cannot bring changes. It is very wrong. The best way, if somebody knows the best techniques to use with education, education can bring changes. Okay, ukiachana na dhamira hiyo mpendwa mfuatiliaji, kuna dhamira ya disappointment, kumkatisha tamaa mtu au kukata tamaa. Mama anamkatisha tamaa kijana wake kwa kusema hatafika, hataiona kesho, kwa hivyo hataweza kuitumia ile bunduki aliyokuwa ameplani kuitumia. Maana mama anasema my son, you will never live to kill a gun. There is no meat for us. Ladies and gentlemen, mama anamkatisha tamaa mwanaye kwa kumwambia kwamba inawezekana kesho asiione kwa sababu hakuna chakula. Well, kwenye shairi hili mpendwa mfuatiliaji, kuna wahusika wakubwa wawili. Tuna mama lakini pia tuna kijana. Wote hawa wawili wanaishi maisha magumu, lakini mtu mwingine yuko outside of the context ambaye ni mtazamaji persona ambaye anawaelezea au anaelezea the situation these two people live in. So in other words, could say there are three characters. There's the mother, the boy, and the persona who is an observer speaking from outside the context. Kama nilivyosema, the persona in this poem is I mean could be a neighbor or any person who is nearby these two people. He knows their situation, he knows how poor they are, and he is so much sympathetic about their condition. And if you ask me what I mean, the message that I get from this poem is that, well, poverty is a bad thing. In other words, I could say we must fight against poverty because poverty is an obstacle to development.
That is also the other issue I have learned from this poem. Okay. Ladies and gentlemen, ukiangalia pia the kind of the, I mean, the kind of poem. What kind of poem is this? It is a modern poem, specifically falling under the category of lyric poem. Lyric because it expresses the deep feeling. When you see, I mean, when you try to read this poem between the lines, you find the persona is sympathetic towards the living condition of these two people, their mother and the boy. Thank you very much, ladies and gentlemen, for listening. You're most welcome once more in the next session when we'll be analyzing another poem. But before you quit, I would like to remind you to subscribe to this channel as usual, so that you can be able to get different poems as we interpret new ones. Ciao.